Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza zaidi kuhusiana na maisha ya GIGY Money. Of course, right now unavyonisikia nimebahatika kupata airtime ya kuweza kudodosa baadhi ya mambo makubwa zaidi ambayo GIGY Money ameyapitia kwenye maisha yake. Cha kwanza kabisa kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba GIGY Money ni binti mdogo sana kiumri. GIGY Money tunavyoongea mwaka huu 2019 ndo kwanza ametimiza umri wa miaka 22, lakini pia ndo kwanza ameanza miradi mingine yote ambayo aliwahi kuifikiria kuifanya kwenye maisha yake. Watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kwa nini GIGY Money anaonekana kuwa moja kati ya watu wenye vituko zaidi. Wengi wakasema ni kwa sababu maybe ameamua kujitoa akili, lakini ukweli ni kwamba GIGY Money still bado ni mdogo kiasi kwamba hata akifanya chochote kile, ye mwenyewe anakuambia I don't care, yani sijali ni kwa namna gani ambavyo watu watanichukulia, mimi nafanya kile kitu ambacho ninahisi kinakuwa kinanipa furaha zaidi. Mambo makubwa zaidi ambayo GIGY Money leo wakati napata hii exclusive amezungumzia namna ambavyo yeye aliweza kufikia hatua ya kupata mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Myra, mtoto ambaye alimpata na moja ya watangazaji wa zamani wa moja ya vituo vya redio hapa nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Mojay. Of course, GIGY Money amefunguka, anasema kwamba sababu kubwa zaidi ambazo zimemfanya aendelee na maisha ambayo anayo sasa hivi ni kutokana na namna ambavyo mapito aliyoyapitia yalikuwa ni makubwa sana sana kuliko maelezo. GIGY Money anakuambia kwamba kwenye maisha yake yote alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amejaliwa kuwa na uwezo mzito wa kuweza kunasa mimba. So alikuwa karibia kila mtu ambaye alikuwa anaingia naye kwenye mahusiano, uwezekano wa kunasa mimba ulikuwa ni mkubwa zaidi kwenye maisha yake. Lakini pia amezungumzia namna ambavyo yeye kwenye maisha yake ya kile napoitwa leo amekuwa akisumbuliwa sana na wanaume. GIGY Money anakuambia kwamba karibia kila mwanaume ambaye alikuwa naye alikuwa anaingia kwenye masuala ya ugomvi kiasi kwamba zinadundwa, zinapigika mpaka anajikuta kwamba anapata miscarriage, ambayo ni hali ambayo inatokea wanawake zaidi. Nadhani kwa upande wa wanawake na wale ambao wamesomea masuala ya utabibu inakuwa ni rahisi sana kuweza kugundua maana halisi ambayo imesimama kwenye hilo neno. GIGY Money of course amejaribu kuelezea kwa undani zaidi kwa Kiswahili, anakuambia miscarriage ni tatizo ambalo wanawake wanakutana nalo pale ambapo wanakuwa wamefanikiwa kutunga mimba, lakini mimba zao zinatoka kutokana na matatizo ambayo wanakuwa wanakumbana nayo. So kwa upande wake pia GIGY Money, tatizo la yeye kuwa na ugomvi na watu lilikuwa ni tatizo ambalo lilikuwa linapelekea mpaka hali ya kuweza kupoteza ujauzito ambao anakuwa amefanikiwa kuwa nao. Lakini pia amejaribu kuzungumzia namna ambavyo alichoshwa na hali ya yeye kuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapoteza mimba zao kutokana tu na shinikizo la watu ambao walikuwa wanaingia nao kwenye mahusiano. GIGY Money amefunguka na kusema kwamba kwenye maisha yangu mimi nimekuwa nikisomesha watu wengi, nimekuwa nikihudumia ndugu jamaa na marafiki, lakini pia nimekuwa nikisaidia watu ambao wananizunguka kwenye maisha, na hao watu wote wamekuwa wakitumia pesa ambayo GIGY Money nimekuwa nikiitafuta kile napoitwa leo. Sasa ilifikia hatua nikawa najiuliza, ni kweli masuala ya mimba nitahangaika miezi 9, nitakaa nayo, nitazurura nayo hapa na pale, lakini mara baada ya kumpata huyu nitashindwa kweli kumpa kitu ambacho anaweza kala. GIGY Money akasema kwamba sasa siwezi kuendelea na hii hali, inabidi nipate mtu ambaye anaweza kabaki kama alama kwenye maisha yangu, na ndipo hapo ambapo aliweza kupata airtime ya kuweza kupambana na kuweza kulea pia ujauzito ambao aliupatiwa na Mojay, huyo mtangazaji ambaye amekuwa ni mtangazaji wa zamani sana nchini Tanzania, lakini pia ni moja kati ya macelebrity kwa namna moja ama nyingine. GIGY Money akaweza kusema kwamba Mojay alipoweza kukutana naye kwa mara Ya kwanza kabisa walikuwa wanafanya naye kazi, akatokea wakavutiana kimahaba, lakini pia at the end pia akajikuta wameingia kwenye ulimwengu wa mahusiano na ulimwengu ambao uliweza kupelekea mpaka suala la GIGY Money kuweza kunasa ujauzito likawa limejitokea. Sasa kitendo cha GIGY Money kuweza kunasa ujauzito ilikuwa ni moja ya story kubwa sana kwenye maisha yake. Akasema kutokana na kwamba nimeshatoa mimba nyingi na nimesha pia poteza mimba nyingi bila kukusudia, kwa sababu kuna mimba ambazo alikuwa anazitoa makusudi kwa mjibu wa kile ambacho alikuwa anakiongea, lakini pia kuna mimba ambazo zilikuwa zinaondoka tu kwa sababu ya matatizo ambayo yalikuwa yanajitokeza. So akasema kwamba hii ambayo nimeipata ni lazima nile. Lakini kikubwa zaidi ambacho alikuwa anakizungumza ni juu ya yule ambaye alipata naye huyo mtoto. Akasema watu wengi huwa hawapendezwi na hawariziki na hili swala. Unapomwambia mwanaume swala la kulea mimba huwa linakuwa ni gumu sana kwa wanaume, na mara nyingi pia linakuwa ni swala ambalo linaleta vipingamizi kwenye ulimwengu wa mahusiano. So ye mwenyewe alipoweza kufikiria namna ya kumwambia mtu wake ya kwamba anahitaji nilee hii mimba, ilikuwa ni moja ya vita ambavyo vilikuwa havikubariki kirahisi. So ilimbidi aweze kuchukua maamuzi magumu kidogo ya kusema kwamba sasa hapa inanibidi sasa nilee mimi kama mimi, na inabidi nifanye mimi kama mimi, na maisha mengine yaweze kuendelea. GIGY Money akawa amechukua hiyo hatua ya kuamua sasa kuitunza mimba ambayo alikuwa ameipata, ili at the end aweze kufanikisha kila ambacho sasa hivi kinamfanya leo tumwite Mama Myra. GIGY Money pia ameweza kufunguka namna ambavyo mahusiano yamekuwa akimtesa zaidi, kuanzia ameingia kwenye mahusiano na Mo J, akaachana naye akaingia kwa Nigeria mwingine pia ambaye alikuwa anapatikana kule Nigeria. Huyu jamaa sijui alipotea wapi, kwa sababu GIGY Money alikuwa anaposti sana kwenye mtandao wake mama zaidi ule wa Instagram, akawa anaweka sana picha zake, akawa anazungumza mambo mengi kuhusiana na yeye. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapostiwa na hisi kuliko hata Mo J, na alikuwa anafanyiwa promotion ya kwamba sasa hivi I'm going to another level, the level that will make me be GIGY Money. So GIGY Money alikuwa anazungumza mambo mengi sana, lakini pia alisema mapenzi na wabongo bwana, weka kule, wabongo haonaga mapenzi halisi, watakuja watakutumia then watapotea. Alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano ambayo alikuwa ameyapata na mmoja kati ya watu kutokea nchini Nigeria, na mipango yote mikubwa zaidi ambayo tayari alikuwa ameshaiweka aliweza kuielezea mara nyingi kwenye vyombo vya habari. Lakini sasa hivi pia Nigeria hayuko naye, ameamua kukaa pembeni na kufanya mambo yake mengine ambayo yeye ameamua kuyapanga. GIGY Money amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na namna ambavyo yeye ameamua kujiweka, na sasa hivi amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanawaza masuala ya biashara tu. Nini kifanyike, wapi niende, nipate nini pia. So amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafikiria zaidi biashara, ili at the end pia hata siku ambayo atatoweka mtoto wake Myra apate kitu ambacho anaweza akarithi ama apate kitu ambacho anaweza akajivunia pia. Lakini pia GIGY Money amedokezea namna ambavyo amekuwa akiendesha maisha yake na vile ambavyo tumekuwa tukiona kwenye mitandao ya kijamii. Anakuambia kwamba maisha yake halisi hayahusiani na mitandao ya kijamii. Kuna watu wanahisi labda anaishi maisha makubwa, too expensive kivile, lakini sio kweli. Maisha yake ni ya kawaida na anaishi kawaida tu, bali anapokuwa anaonekana kwenye mtandao inabidi iwe vile kwa sababu yuko pale kwa ajili ya biashara zaidi. So GIGY Money amefunguka mambo mengi zaidi ambayo amekuwa akimweka pale, na at the end anaonekana kuwa moja kati ya watu ambao leo hii karibia kila media imekuwa ikimfuatilia maisha yake, kila media imekuwa ikitamani kufahamu GIGY Money leo wapi, GIGY Money leo ana nini, lakini pia GIGY Money atakuwa anafanya jambo gani lini na sehemu gani pia. Ni moja kati ya vitu vya muhimu sana ambavyo HAS_BILLION imenibidi nikusogezee haraka iwezekanavyo ili uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya GIGY Money. Amedokezea pia swala la gari, anakuambia bwana, sasa hivi GIGY Money amepata mtu sasa ambaye anahisi kwake ni sahihi, mtu ambaye anamjali, mtu ambaye ana take care vitu vyake vingi, mtu ambaye anamshauri, mtu ambaye anampa mawazo ambayo hayo mawazo yanamsaidia kuweza kumove on kile inapoitwa leo, na at the end pia anajipatia mafanikio ambayo yanamhamisha kutoka eneo moja kuelekea eneo lingine. Huyu mtu ambaye amempata GIGY Money Amefanikiwa kumnunulia zawadi ya gari na anatembelea pia gari mfumo fulani hivi kama Brevis, tunaitaga hivyo ya Brevis, Brevis, na imekuwa ikitumika sana kwenye safari nyingi ambazo tumekuwa tukiziona kama sehemu ya tour. Kama leo alikuwa pia moja kati ya vyombo vya habari viliweza kumchukua akaenda pale kwa ajili ya exclusive interview, lakini pia siku ya jana the same. So anaonekana mara nyingi kwenye location tofauti akiwa anafanya biashara na kazi kwa namna moja ama nyingine. Huyo ndiye GIGY Money na mahusiano yake yote yako kwenye huo mfumo ambao tayari nimeshakudokezea. Hebu sema nami, unahisi kitendo cha macelebrity kuwa wanatoa ujauzito ni jambo ambalo linaweza likawapelekea kufikia hatua mbaya zaidi kwenye maisha, na ni madhara gani pia ambayo huwa wanayapata? Lakini GIGY Money ameweka wazi right now yuko kwenye mahusiano mapya, lakini pia ametoa sababu za yeye kuwa anatoa ujauzito wake, na to the end leo amefanikiwa kuamua sasa kulea mtoto mara baada ya kutunza ujauzito wake yeye pamoja na Mojay HAS_BILLION. That is my name, na niko hapa kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita town masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Make sure kwamba umesubscribe, make sure umebonyeza pia alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe kwa ajili ya kujipatia update nyingi zaidi. I'm out, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi, like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike.